Why? Nilikuwa najua tarehe 15 ikifika na wenyewe hawataleta timu uwanjani tupewe pointi 3. Sasa hii tena mpaka tukacheze.
Mtani unaongea mwenyewe barabarani.
Kwa hiyo watu tusiwaze sasa.
Game is over. Tulishakubali kucheza tarehe 25, leta timu. Si mlikuwa mnatutaka? Si mlikuwa mnatutaka? Tumekuja baba. Si mlikuwa mnatutaka? Mnatutaka.
Sisi tulikuwa tunawataka tarehe 15.
Tumekuja.
Sasa hiyo 25 tutakuja tu basi. Ila tulikuwa
Si tano ipo kwenye 25, ipo tano.
moja ile haipo, kuna mbili. Sisi lengo letu tulikuwa tucheze kwenye 1-5. Sasa yeye mnataka 2-5.
Mlikuwa mnatutaka baba.
Usinimudu hivyo.
Tumekuja.
Usinimudu hivyo nakwambia.
Wali.
Tuongee tu lakini usinimudu hivyo, najisikia vibaya hapa.
Wachezaji wa Yanga wamewakamia. Unajua walikuwa wamemind sana.
Afu
Mnawataka alafu eti mnajifanya mnawataka kweli. Kumbe mlikuwa mna dash tu ili wakatae mpewe point 3.
na sisi tunapokuja uwanjani tunakuja kwa masharti yetu. Usije ukazania tarehe 25 tunakuja bila masharti.
Na nyie mna matakwa.
Nyie si mliweka matakwa yenu? Yale yalikuwa manne.
Ya kwenu.
Yametimizwa baadhi. Sasa na sisi kuna matakwa yetu hayo.
Yakoje tena na wewe mtani?
Siku hiyo tunatakiwa matakwa yetu, moja ya matakwa yetu mturuhusu tuingie na mbuzi. Pamoja na wazee.
Mchana ingieni nao.
Tusipangiwe muda wa kuingia na matakwa. Yaani matakwa yetu yasipangiwe muda.
Tarehe ngapi? Ingieni nao tarehe 26 baada ya mechi.
Kabla ya mechi ndio tunataka hivyo.
Usiku wa tarehe 24.
Ili tukuonyeshe. Alafu umeshafuatilia Sokabet?
Sokabet, nimeona bana wana free bets.
Ambao unajishindia mpaka laki nani mpaka 20,000.
Yaani kwamba mimi nilivyowafuatilia Sokabet ni kwamba ukianza kubeti na Sokabet sasa hivi ndani ya wiki unaweza kupata kubeti bure mpaka shilingi 20,000. Ndio wanaita free bets.
Na nikwambie tu ukweli, ukiachana na masuala ya free bet, sawa? Sisi ikitokea tumewafunga ndio mjue tulikuwa hatuwaogopi. Ila ikitokea mkatufunga, mtakuwa mmetufunga kwa sababu mudi yetu itakuwa imeshuka. Mudi yetu ilikuwa ya tarehe 15, sio ya tarehe 25.
Okay. Mnaenda kukamilisha nani?
Nini?
Ratiba.
Ya kwa mudi sasa, kwa mudi. Usinimudu hivyo, usinimudu hivyo.
Mgomeeni basi aliyesema tucheze tarehe 25 kama nyie ni wanaume. Kazeni.
Usinigombanishe na serikali sasa.
Mgomeeni.